Yes, bwana ni aje kama kawa kama kawaida siku zote tukiwa kama Amani pamoja na Syli Online kuweza kukuletea exclusive story ambazo zina trend mbele ya macho yako pamoja na masikio yako uweze kusikia ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi kinatikisa ngoma za masikio za binadamu. Bwana, mitandaoni kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanahusiana na Shebby Love, Shebby Mapenzi, mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao mpaka sasa hivi tangu jana usiku stories zilikuwa ni nyingi sana ambazo zinahusu kuwa yeye ameweza kutumia picha ya msanii Paula.
Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya Paula ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya.
Paula ambapo ni mtoto wa Kajala Masanja. Mpaka sasa hivi bwana, tukaona bora tumtafute kuweza kuongea naye mawili matatu, ni kipi ambacho kilimfanya mpaka ameweza kutumia picha hiyo mpaka imeweza kuwa gumzo sana.
Naomba ufuta hiyo picha ya Paula hapo.
Bwana, kama kaa
Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja
Shwari mwanangu, vipi?
fresh, mambo fresh, lakini nafikiri sijui nikupe pole au pongezi,
kuregret kwa kitu itakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Yote sawa.
yote sawa.
Yeah, nashukuru kwa yote yanayoendelea.
Yeah, bwana, maneno yamekuwa mengi sana kwa sababu mimi nafikiri nianze moja kwa moja kuhusiana na post ambayo wewe uliweza kuposti, sio ile ya Instagram hapana, ngoma moja kwa moja, picha ya Paula. Wewe ni kitu gani ambacho kilikuvuta kwenye ile picha mpaka ukaona of course hii picha inafaa kukaa kwenye ngoma yangu?
Na wewe umeungana na Kajala kuthibitisha ile picha ni ya Paula, ila mi nasema ile picha sio ya Paula kwa sababu casting wako wengi, mademu mavixen wako wengi wenye muonekano kama ule. Kwa hiyo yupo ambaye mimi naweza nikakuletea mwenye ile kazi ambayo tumempa ile kazi. Kwa hiyo tumepiga picha za aina tofauti tofauti, tukaiona ile ni nzuri. Alafu hata kama wao wanasema ile picha wananimind, kwa nini mtoto wao ameiposti? Inamaanisha ni kitu ambacho kinatakiwa kifike kwa watu wote wakione. Sasa kama mimi naweza nikaichukua nikaenda nikaiflash nikaiweka ghetto nikawa naitizamaga tu, utanimind? Huwezi kunimind kwa sababu ni kitu ambacho wewe mwenyewe umeshakipitisha kwenye moyo wako kwamba kiende kwa kitizamwe na watu wote. Nini kibaya pale? Yeah.
Ya, bwana, kuna mashabiki ambao tayari wameanza kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea umepata viewers wengi kwenye ngoma hii Instagram, kwa sababu tangu mwaka huu umeanza YouTube yako imekuwa haifanyi vizuri kama ambapo ngoma hii ya Kitu Kitu imeweza kufanya kazi, na comment nyingi zinasema tumeletwa na Kajala. Kwa hiyo unaungana na comment kama hizi hapo?
Kwa muono wao, na pia mi nashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwamba Kajala ameniongezea base kubwa, sikatai. Lakini pia alitakiwa Kajala ajipange, aongee na mimi vizuri kuhusu hiyo picha, angenipigia simu kama alivyofanya Rayvanny. Rayvanny amenipigia simu, amenielekeza vizuri kwa sababu Rayvanny anamfahamu, ananifahamu, namjua, ananijua. Tumeongea kama wanaume, mimi nimemuelewa, lakini Bimdashi hakutaka kufanya kitu kama hicho. Yeye ametaka tu moja kwa moja kunicommand na kupa masaa 24. Hiyo picha huo umeshaifuta. Kwa hiyo anachukulia rahisi rahisi tu kwamba ajui sisi tunateseka kistaili gani kuandika ngoma mpaka inakuwa vile, mpaka unapost kwenye YouTube kwako, inamaanisha wewe umetaka kazi yako ifike sehemu nzuri. Sasa anataka akufupishe, akukatishe tu ile safari, futa. Amekuwa nani, Mama Samia au
Umesema wanapokea vitisho tangu uzianze kusambaa zile sauti za Kajala Masanja mpaka sasa hivi, ni hatua gani ambazo zimeweza kuchukuliwa kisheria kwa upande wa Kajala au upande wa management yako?
Yeye ndo mlalamikaji wa management yangu, mimi na wakili wangu anafuatilia hiyo issue vizuri kwa umakini. Kwa hiyo management ndo itajua jinsi ya kumaliza hili swala. Mimi siwezi nikaongea chochote juu ya ulalamikaji wake Paula nani Kajala, kwa sababu yeye ndo ameliona hilo na yeye ndo ameona mwanae ni mzuri kuliko watu wote da, kwa sababu ile picha yeye moja kwa moja anasema ni mwanae. Kwa hiyo kama anasema hivyo, huwezi kumbadilisha mtu mawazo yake, acha sheria iongee.
Kuna wana wameanza kusema kwamba kutokana na maudhui ya ile ngoma yako inasema kitu, alafu kuna sauti inasema kitu kipya, na ukizingatia sasa hivi kama Paula amekuwa kama ni moja kati ya watu wapya ambao wametrendi sana kwenye huu mwaka, wakasema basi umeamua kutumia picha ile kama nayo kuweza kupush mziki wako kitu kipya, na tunamuona kabisa Paula naye amekuwa kama ni moja kati ya watu wapya ambao wametrend.
Sasa mbona unaandamana na Kajala kusema ni Paula? Yaani wewe una suggest moja kwa moja kwamba yule ni Paula. No, yule sio Paula. Ile ni picha ambayo ni mtu ambaye nimempeleka location. Yupo na kwenye video atakuwepo. Yaani ili waelewe kabisa mimi sikuchukua ile picha kwa Paula. Na mtengenezaji cover ambaye nimempa ile kazi amesema umenitumia, nimeenda location na mtu wangu akapiga picha kuhusu cover.
Lakini mtengenezaji cover wangu akasema nimezichagua hizi picha, nimeipitisha hii. Kwa hiyo sijajua kama ile picha ni ya Paula, sijajua picha ni ya yule ambaye nimekuwa naye, kwa sababu haionyeshi sura. Wewe ile picha ukitizama inaonyesha sura kweli, inasema huyu ni Paula?
Of course haionyeshi sura, lakini
Sio Paula. Yule sio Paula, naongea kwa herufi kubwa kabisa, yule sio Paula.
Lisemalo lipo.
Kama alipo lajiongea. Kama alipo laja.
Eh? Lisemalo bro.
Kama alipo laja, acha lije.
Sasa umeongea na Rayvanny, umeongea na Vanny Boy kama wanaume na tayari mmeelewana. Kwa hiyo Vanny Boy ni moja kati ya watu ambao tayari washaamini kuwa ile picha sio ya Paula.
Of course, kwa sababu sioni simu yake. Mara mwisho nimepokea simu ya TCRA tu juu ya ile picha, nimewauliza kama kweli TCRA ile picha ina maudhui gani ya kusema niifute au ni mbaya, na ni kwa nini kama wanasema ile picha ni ya Paula, kwa nini wamruhusu Paula aiposti? Inamaanisha salitaka watu tuione na tuipende. Basi wakasema ngoja tuongee na management yako itakupa majibu vizuri. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, kama msanii hii ni changamoto, na ni changamoto ipi ambayo, au nafikiri hii ni moja kati ya changamoto zipi ambazo ulishawahi kuzipitia ngumu?
Mimi hakuna swala gumu kwangu hapo. Hakuna changamoto ambayo hii kama hii. Nimepitia machangamoto makubwa. Mtu anakuibia nyimbo na inahiti, unasikia kabisa hii ngoma imehiti, alafu ni ngoma yangu, ni changamoto. Kwa hiyo hiyo interview nyingine hiyo boss.
Kwa sababu ni huko huko, kwa sababu kama tunazungumzia ni swala ambalo ni changamoto, basi of course na
Alishawahi kuchukuaga gitaa la Baikoko kupitia kapiga kwenye ngoma yake kwetu. Yuko kwetu. Denderere. Ile ni flavor yangu ameichukua. Sikuwahi kuongea kwa mtu yoyote. Nimeshaandikia watu wengi ngoma na sasa hivi nimebadilisha msimamo wangu. Sihitaji kumwandikia tena mtu nyimbo kwa sababu unampa mtu tajiri, anaondoka, akukumbuke, anakutumia laki 50,000 kwa mbinde. Kwa hiyo mwisho wa siku naona bora nifanye kazi yangu. Nimeachia kitu kitu, nahitaji support ya kutosha kwa mashabiki. Na shangaa Kajala amekuwa shabiki yangu kwa staili nyingine. Amesubscribe kwenye channel yetu. Kwa hiyo nachoshukuru, namshukuru Kajala kwa kusabu, inamaanisha anahitaji kuona video. Je, ina picha ya huyo mtu ambaye inamuongelea sio mwanae? Ni hivyo.
Nimependa kuona bado kupitia mtandao wako wa Instagram Kajala bado umeendelea kumfollow. Hii kanifanya nijiulize maswali kwamba je, inawezekana labda Kajala ulimtumia moja kati ya watu wa kuweza kupush mziki wako?
Kajala mimi nilikuwa namuonaga tu nikienda pale Konde Gang. Hatuna ukaribu, hatuna ujamaa, wala sidhani kama yeye labda ananifahamu kwa sababu nilishafanyaga kazi kubwa na yeye mwenyewe itakuwa labda imemuinspire. Lakini hakuna kitu kama hicho kwamba kusema eti nikae naye chini niongee naye, hapana. Ila natamani nipate nafasi ya kukaa naye chini tuongee, kwa nini tunafika huku, kitu kama hicho, kwa sababu yeye pia ni mwanamke pia. Tunaweza tukaongea kama mimi mwanaume, tukakaa chini tukaelewana, mambo mengine yakaenda.
Kwa hiyo licha ya sauti zote zile ambazo wewe unasema kwamba Kajala amezitumia kama kukufokea, mpaka muda huu ambapo tunaongea bado huna confirmation yote wewe na Kajala.
Of course, kwa sababu nasubiria yeye, yeye ndo ameniattack, nasubiria yeye tuone mwisho wake uko vipi, lakini ajue kabisa kwamba aje vizuri, niko na watu, niko na wakili wangu, sitosimama mimi pale, atasimama wakili kama ikienda mbele. Kwa hiyo na mimi sihitaji iende mbele kwa sababu ni picha. Picha itufikishe kubaya, sio kitu kizuri. Yaani tushindwe kushare vitu vingine, kufika hatua tuone tu, yani sidhani kama kutakuwa na kitu kibaya kama mimi ninavyofikiria au yeye anavyofikiria. Namsubiria yeye atachukua action gani, kwa sababu yeye ndo amenianza, sio mimi ndo niliyemwanza.
Labda nikuulize kuhusiana na Mudi. Wakati hii taarifa inakufikia, eneo ambalo ulikuwepo ni Mudi gani ambao ulikuingia hafla baada ya kuona? Kwa sababu nimeona ile comment yako kwamba ulisema kama yani kama umeshtuka hivi, umeshangaa kwamba mbona ile jambo kama wewe kwako ni la kawaida, lakini lilivyochukuliwa kwamba limechukuliwa serious hivi.
Mimi nimeposti ile kazi, nimeposti, nimetulia zangu home nasubiria feedback. Nashangaa DM ya Kajala imeingia pa pa pa. Bwana, kuangalia verified, Kajala mwenyewe huyu vipi? Nika switch off simu. Unaelewa? Kwanza nikazima, nimesikiliza afu nikazima ile simu, nikampigia simu meneja wangu. Bwana meneja, kuna ABC inakuaje? Njoo tuonane. Nimekuja kuonana naye, Rayvanny anapiga. Ushaelewa?
Umewasha simu.
Rayvanny anapiga simu kufika kwa meneja, nikampa meneja akaongea naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinishtua kwa time ile, lakini nikasema picha itufikishe huku sio kweli, na yeye ana uhakika gani kama ni mwanae? Na kama mwanae ana mind nini, mbona ameposti? Inamaanisha wameona si chini ya watu 7,000 au 700,000 huko, afu wewe uje kuni mind mimi ni posti, watu wanaotizama hata YouTube kwenyewe bado ndo kazi inajikongoja, alafu uje useme niifute. Ni kitu ambacho kinaingia akilini wakati niko na watu wanaweka hela juu ya muziki wangu, juu ya kazi zangu, kurekodi, kwenda kupiga picha, photoshoot hiyo yenyewe ni pesa, alafu mtu uje kufuta tu kiolela olela, sio kweli. Yule sio Paula. Wanawake wako wengi wazuri, sio Paula tu da nzima hii au Tanzania nzima, sio mwanamke mzuri tu yeye. Na kama anahitaji mwanaye asiwe hivyo kwenye social media, ajaribu jinsi ya kumpanga katika maadili mazuri ambayo yanahisi yatakaa vizuri. Nampa hongera Monalisa. Monalisa mwanaye anamlea katika mazingira mazuri. Wako wamama wengi sana wanawalea watoto wao katika mazingira mazuri. Simcommand Kajala, labda ndo amependa mwanaye awe aishi hivyo, lakini asiwe anakurupuka kwenye habari ambayo anaiona juu kwa juu.
Tutegemee kumuona yule mdada kwenye picha akiwa katika video ya ngoma ya Kitu Kitu.
Of course.
Eh?
Njiani anakuja sasa hivi.
Siku unatuzunguka hapa tuje tumkute Paula pale.
Hapana, kitu ambacho nakifikiria ni kuimprove watu wajue kabisa yule sio Paula. Mademu wazuri wapo mzee, wapo wazuri wengi sana. Kwa hiyo si Paula peke yake ndo mzuri dai au ndo mzuri Tanzania hii. Wanawake wazuri wako wengi sana. Kwa hiyo subirini video itoke, alafu watu waone kama ni kweli yule Paula au sio Paula hivyo.
Bwana, asante sana. Huyu ni Shebby Love bwana, Shebby Mapenzi. Mimi napenda kutumia msemo kwamba Shebby ni wengi lakini Shebby Love ni mmoja tu. Hii ni Syli pamoja na Amani Online TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive story. Mimi ni Tumamin Young P Young Praise 360 degrees, just only one man and several ideas. Usisahau kusubscribe pamoja na kudondosha comment kali kuhusiana na Shebby Love. Tukutane tena next time.